Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Kama mnavyojua watazamaji wapendwa, ni kuwa mara nyingi ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umekurubia, basi vijana wengi huwa wanajiandaa kwenda mfungo. Je, Sheikh Yusuf, vijana wetu hawa ambao wamejiandaa kwenda mfungo, hata sisi katika huu mtaa tumeandaa events mbalimbali, watakiwa watukue mfumo gani wakati wanapokwenda kusherehekea?
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Imekuwa ni kawaida mwisho wa Shabani watu hufanya mfungo, na vile vile hili twaliona pia katika likizo mbalimbali. Kwa mfano mwisho wa mwaka Disemba pia utaona watu wanafanya mambo kama hayo, na kwenye off hizi za miezi tofauti tofauti watu wanachukua nafasi ya kwenda kupumzika. Na labda jambo hili labda tukiliangalia kisheria kwanza, unajua mpaka mwanzo tulihukumu jambo kisheria, tutasema kwa kuwa ni jambo la kawaida watu wenyewe kuwa ni mwisho wa mwaka watakwenda kukaa mahali wapumzike, wale chakula kizuri, wakusanyike. Hatuwezi kumwambia mtu kwamba hiyo jambo ni haramu wala ni bid'a, lakini wafanya vipi? Hilo ndilo swali, ushanifahamu. Na mara nyingi utapata hii inayoitwa mifungo. Kwa nini leo watu wapinga mifungo? Kwa sababu mara nyingi yale yanayofanywa huwa hayaridhishi. Ni kama kwamba watu wakienda kule wenda kuaga maasi kwa kuyafanya yale maasi, kama kwamba watakukusanya maasi yote ya mwezi mzima wayafanye siku ile, ushanifahamu, ya mwaka mzima.
Mwaka mzima
Kwa hivyo hili tayari ni jambo ambalo twafaa kusimama imara na kulipinga na kuonyesha kwamba hili jambo ni haram, kwa sababu yanayofanywa hayaridhishi. Mambo ya kukusanyika wanawake na wanaume, mambo ya kwenda madisko, watu kucheza na mambo mengi mabaya ambayo yanafanyika. Lakini swali liko hapa, ikiwa haya mambo yafanyika, kwa nini yasifanyike vizuri? Na nani ambaye, au ni jukumu la nani la kuonyesha watu njia iliyokuwa ni bora au mbadala, kwa kwamba jamani, ikiwa hamjakatazwa nyinyi watu kukusanyika mahali pamoja kwa sababu ni sikukuu mathalan, au kwa sababu kuna likizo fulani au kuna jambo fulani, kusema wafurahi wenyewe, lakini je, hakuna njia nzuri? Itumike njia nzuri. Mimi naona hii ni fursa kwa maduati mathalan, au kwa walezi kwa ujumla, au kwa mwalimu wa madarisi na vyuo na mashekhe na nini, kujaribu kuwa karibu na vijana katika hizi likizo, events hizi mbalimbali zinazofanyika, kuweza kuleta mbadala uliokuwa bora. Watu wakumbushwe maneno ya Mwenyezi Mungu, wakumbushwe mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafunzwe tabia njema na jinsi ya kutangamana na watu na kuishi na watu, ili watumie zile events zao katika kuinua vipaji vyao, katika kuelimisha zaidi maarifa, maana kukuza kwenye akili zao na hata kunyanyua imani zao, na iwe ni njia moja ya kutayarishwa vijana. Kwa mfano hivi Ramadhani karibu itaingia, yani vijana walelewe katika kufundishwa ni jinsi gani wataweza kuupokea mwezi mtukufu Ramadhani, na wawe na maandalizi ya kiaina gani, maandalizi ya kielimu mathalan, maandalizi ya kiimani, maandalizi ya mbalimbali ambayo yataweza kumjenga ule Muislamu au ule kijana wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ili aweze kufaidika nao mwezi huu. Mwezi ukiisha amepata mambo mengi. Kwa hivyo events kama hizi ni vizuri, na nimefurahi kuona ndugu yetu Omi na grupu yake na AQ with Youth labda watakuwa pamoja, tutakwenda na Demberaze na nyinginezo ambazo zitakwenda kukaa mahali pamoja.
na Demberaze.
Kwa nini pia tufanya hivi? Ni kwa sababu tusipotumia njia hizi hawa vijana watakwenda kule kule. Kwa hivyo tutatumia kama ni njia mbadala, badala ya kuwaacha watahariki watoto waende kule na huku mahali ambapo haparidhiki, kisha turudi misikitini tukiwashambulia. Bora tujitokeze sisi tuweze kuwa nao karibu na tuweze kuwaita na tuweze kukaa na wao, kula pamoja chakula na wao, kucheza pamoja na wao, na pale pale tupate fursa ya kuweza kujaza yale mazuri katika fikra zao na akili zao na nyoyo zao, angaa tuweze kuwa tumefanya jambo ambalo lilikuwa ni bora zaidi. Tumefahamu nafikiri.
Itatosha ya nasaha kama.
Wallah, jazakallah khair Sheikh Yusuf. Na imani events zote zile ambazo kwamba zimeandaliwa na AQ na zile ambazo zimeandaliwa hapa mitaani, mfumo wake utakuwa ni huu huu, ndani yake kutakuwa na taalim, ndani yake kutakuwa na nasaha. Kwa hivyo jazakallah khair. Naam. Anani? Azungumza.
Inshallah na Hassan Bombas pia tuja kusahau Demberazi crew wote walioko Easter, walioko Dubai, pia wa Florida, nyote tunawakumbuka na chairman wetu ndo huyu.
Kama alivyosema Ahmed Babu, inshallah watu wote wanakaribishwa. Tusiwasahau ndugu zetu walioko nje, Demberazi, Kachiligo, Polikalo, wote from States, from Florida, from Dubs, inshallah Hassan Bombas from Austria, wote inshallah. Salim Rashid from Switzerland, wote inshallah mnakaribishwa. Mwenye best kuna mbili, mwenye best Dubai na mwenye best Canada, wote wanakaribishwa inshallah. Na inshallah Ramadhan Kareem to all.
Ramadhan Mubarak.
Vile vile na salamu kwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Dor Muhammad Yakub, japokuwa uko ndani ya Oman lakini tunakutambua uko na sisi. Inshallah Mungu atajalia kheri kila kitu. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.